Wakati Haji Sunday Manara akihamia kwenye klabu ya Young Africans akitoka wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya migogoro ama vuta ni kuvute iliyochukua nafasi kwa kitambo kirefu hivi sasa, tunafahamu fika kwamba kinachoendelea ni kitu gani ndani ya miamba hawa soka hapa nyumbani kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans. Tuachane na hiyo. Mohamed Dewji yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako ameposti moja ya jambo zuri na kubwa ambalo nimeliona kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram likiashiria uwepo wa mahusiano mazuri baina yake na klabu moja inaitwa DC United ambayo kwa kiasi kikubwa pia inaonekana kuwa na mwenendo mzuri na uhusiano bora kabisa kuhusiana na kile kinachoendelea kuchukua nafasi na kutengeneza mahusiano bora kabisa dhidi ya klabu hiyo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, Mohamed Dewji ameandika, ilikuwa ni furaha kukutana na Jason Levien ambaye ni mmiliki wa klabu ya mpira wa miguu ya DC United ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 700. DC United. Ni furaha kutangaza ushirikiano mpya kati ya klabu ya DC United na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ameandika hayo Mohamed Dewji na amekuwa na mashirikiano na klabu zingine tofauti tofauti. Anaendelea kusema kwamba ifikapo mwaka 2022 klabu ya Simba itasafiri kwenda Marekani kwa ajili ya mazoezi na maandalizi ya msimu mpya, na pia itashiriki katika mashindano ya kimataifa yatakayoandaliwa na klabu ya DC United ambayo yatahusisha ligi ya huko MLS na vilabu kutoka Amerika ya Kusini, ambako ndiko ambako wataenda Simba kuweka kambi mwaka 2022 kama sasa hivi walivyo huko ambako wako Morocco, manake mwaka unaofuata 2022 wataelekea Marekani ama Amerika ya Kusini ambako watakwenda kuungana na kufanya kambi huko kwa pamoja mara baada ya Mohamed Dewji mwenyewe kuweza kuthibitisha hilo, ikiwa ni ushirikiano mpya ambao ameweza kupata dhidi ya klabu kutoka Amerika na kukutana na mmiliki wa club Jason Levien ya DC United ambaye ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 700, pesa mingi kweli kweli. Kwa lugha ya wenzetu ameandika, it was a pleasure to meet Jason Levien, owner of American professional soccer club DC United, which valued at over 700 million USD dollar. I'm excited to announce a new partnership between DC United and Simba Sports Club in 2022. Simba will travel to America for pre-season training. Will also participate in an international soccer tournament hosted by DC United that will include MLS and club from South Africa, South America, ambayo kwa kiasi kikubwa anaeleza wazi kuhusiana na major hizi. Hii MLS ni Major League Soccer ambazo ni our states, our stadiums and our soccer. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikichukua nafasi huko na ni moja ya vilabu ambavyo vimekuwa vikishiriki moja kwa moja. Ziko club mbalimbali ambazo pia ziko huko na zinakuwa zikishiriki ama zimekuwa zikishiriki na kuweza kuweka bayana kuhusiana na hayo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo wa haya yanayoendelea kuwa katika mwendelezo mkubwa wa stories mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini maeneo mengine tofauti tofauti. Tumeona Simba wakiwa kwenye maandalizi huko Morocco katika msimu huu wa 2021 ambako wanajiandaa kuelekea kwenye msimu 2021 2022. Sasa 2022 2023 wataelekea kwenye maandalizi huko Amerika kama ambavyo tayari mwenyekiti wa bodi ameshakwisha kudhibitisha mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, na kwa kiasi kikubwa pia ameweka bayana namna na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anafikiria juu ya uelekeo wa klabu hiyo kwenye mitazamo mingine. Sijajua wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hili. Kwangu mimi naona ni jambo kubwa zaidi ni kuhusiana na mashirikiano yanaendelea kutolewa, lakini pia yale ambayo kwa kiasi kikubwa pia yanaendelea kuwemo baina ya club zetu hapa nyumbani na club zingine kubwa nje ya Amerika na kwa maana ya nje ya Afrika, lakini pia hata ndani ya Afrika yenyewe kuna mashirikiano makubwa. Tuliona CEO Barbara Gonzalez akitengeneza mahusiano mazuri Al Ahly kule, akielekea kwenye club tofauti tofauti kujifunza. FAR Rabat Morocco alikuwepo pale kabla hajaenda kuweka kambi. Kwa utaona kwa kiasi kikubwa kitu gani ambacho kinafuata na kuweza kuchukua nafasi hii. Ni moja kati ya nyakati bora zaidi inawezekana kuweza kutengeneza uhusiano lakini pia mashirikiano makubwa baina ya klabu hizi za hapa nyumbani nchini Tanzania. Tumeshuhudia pia klabu kama Young Africans ikiwa na klabu kama za La Liga wakitengeneza ushirikiano walipokuja hapa nyumbani na mambo mengine ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, hivyo tu ambavyo tunaona na mengine tofauti tofauti, lakini Vinginevyo nafikiri ni jambo la kumpongeza Mohamed kwa hichi ambacho anaendelea kukifanya, lakini pia viongozi wote wa klabu ya Simba, kwa maana hatuwezi kubeza juhudi zozote ambazo zinafanyika mpaka hivi sasa. Na yako maoni ya baadhi ya wadau mbalimbali. Anaitwa Neng Manyota anasema this is Simba bana, na Kaunda anasema engaged, lakini vyovyote vile anaeleza mwingine hapa anaitwa Simba Francis Mabos. Mwingine ambaye anaandika maoni yake, natazama maoni ya baadhi ya wadau. Kumbuka ujumbe huu umeweza kuwekwa hadharani muda si mrefu. Lakini Frank Smart anasema pendekeza nasi kwa nguo za kwa eleti bana, hii sijajua ulikuwa unaandika kuhusiana na kitu gani. Lakini Simba Official anasema hii ni kubwa big, ameandika hivyo. Lison Peter anasema una furaha gani kwenye taarifa hiyo. Nondis anasema tunashukuru kwa maono makubwa ya kiongozi shupavu, kazi iendelee kimichezo, na maoni mengine tofauti tofauti ambayo watu wanaendelea kuiandika. Always in our heart boss, watu wanaandika hivyo na mengine tofauti tofauti kama unafahamu. Kulwa Kimbo anasema wo big boss wetu, Mungu akuzidishie, endelea kupambana kwa ajili ya klabu yetu Simba Fans, kwani naweza kupoteza yeyote yale na kile ambacho kinaendelea kuchukua vyovyote vile. Anasema piga kazi bosi wetu, tunakuamini, matajiri hatuongei sana na vitendo tu. Jonas Tize anasema njoo uendelee kuona namna gani ambavyo Simba inafanya mambo makubwa. Hii ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa nimeiona na nikaona ni vyema kuweza kukufikishia popote pale ambako wewe upo. Natamani kuweza kuiangalia hii club ya DC United yenyewe historia yake, na ni club ambayo imeanzishwa mwaka 2003 huko Washington DC, Audi Field, ambako wenyewe ni club ambayo ipo vizuri pasina shaka yoyote ile, ikionekana kuwa na nyakati bora zaidi kimaendeleo na kutengeneza uhusiano huu inaweza ikawaletea Simba matunda makubwa zaidi na kutengeneza uhusiano bora kwa upande wao na klabu yao kwa ujumla wote ule. Hayo ni ambayo yanaendelea na ni ambayo nimeona ni vyema kuweza kujuza moja kwa moja na kwa kiasi kikubwa pia wewe kuweza kufahamu, na hii ni bora zaidi kwako. Na amekuwa huko Mohamed akiendelea kufuatilia baadhi ya mambo, na hii club kwa taarifa ni kwamba ndio aliyokwenda kucheza, alienda kucheza Wayne Mark Rooney miaka mitatu iliyopita, ambako Rooney alielekea huko, na hii baada ya kumalizana na United. Baadhi ya wachezaji ambao ni wameelekea kule ni pamoja na Charles Davis, Henry Paul Sade kama unawakumbuka vizuri na unayafahamu majina hayo, lakini Rooney ni miongoni mwa wachezaji ambao walienda kukipiga huko mara baada ya kumalizana na United kipindi kile alivyoondoka na kuelekea Marekani. Kwa ni miongoni mwa klabu ambazo ni kubwa kwa maana ya thamani, na hivyo inaendelea kuwa miongoni mwa klabu ambazo pia zinazungumzwa zaidi ikiwa na utamaduni wake na nyakati bora kwao na mengine tofauti tofauti ambayo yanaendelea kuchukua nafasi katika nyakati hizo. Vote vile ambavyo wewe unaendelea kutufuatilia, hakikisha kwamba unaendelea kufuatilia taarifa hizi mbalimbali. Nitaendelea kukujuza kuhusiana na klabu hii ya DC United ambayo inapatikana pale Washington DC, Marekani, ambako ilianzishwa mwaka 2003 pasina shaka yoyote ile. Na kumbukumbu zangu kama sio makosa, ngoja tutazame vizuri hapa kwenye data zile ambazo ninazo kuhusiana na DC United kutoka pale Washington, Marekani, ambako wenyewe pia pasina shaka yoyote record na data zao zinaeleza wazi. Na kunako mchezo ambao waliucheza ilikuwa ni Agosti 19 dhidi ya New England, waliweza kufungwa mabao 3-2 DC United, na mchezo ambao kwa kiasi kikubwa DC United walicheza, mingine wameshinda na wengine wanatarajia kucheza tarehe 29 Agosti dhidi ya Philadelphia, moja club pia ambayo inapatikana pale. Na hii club kwa taarifa sasa imeanzishwa moja ya club ambayo DC United American Professional Soccer Club based in Washington DC. The club completes member of Eastern Conference and Major League Soccer to the level of professional America Soccer to franchise began to play ni mwaka 1996, kumradhi kwa kukosea awali, mwaka iliyoanzishwa. Ni kwa taarifa ambazo nimezipokea hivi sasa. Ujue ndo klabu mpya, na hivyo mambo mengine yanaendelea kufahamika kadiri ya siku zinavyoendelea kwenda na taarifa tutakavyoendelea kuzipokea popote pale ambako zinaendelea kupatikana, na tumezipata hizi kupitia kwa Mohamed Dewji ambaye yeye ni board chairman, ama unaweza ukasema ni mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, akiweka bayana dhamira yake ya dhati na kuhakikisha kila kitu ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo ambao zinaendelea kutiririka na kuwa katika mwendelezo wa taarifa hizi mbalimbali. Endelea kutufuatilia moja kwa moja, taarifa ni nyingi kwelikweli, lakini ukisubscribe utazipata nyingine nyingi. Naitwa Kevin Novat Maestro, ungana nami wakati mwingine tena. Navaa jezi namba 24 mgongoni, ikiwa inaunganisha, ikiwa na sababu mbalimbali pia. Wewe ambaye unatufuatilia unaweza pia ukaniambia moja kwa moja taarifa hii umeipokeaje wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.